Arumeru oye! Arumeru safi! Arusha safi! Tanzania oye! Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Engineer Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Alex Mubiru, mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika hapa Tanzania, Waheshimiwa makatibu wakuu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Mheshimiwa Mrisho Gambo, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Waheshimiwa marasi, ma-DC, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa wa Arusha, Mstahiki Meya kama yuko hapa, na waheshimiwa madiwani wa Arumeru pamoja na Arusha, Mheshimiwa Jenerali Sarakikya mstaafu, Mkuu wa Majeshi mstaafu wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa dini wote mlioko hapa, na tunawashukuru sana kwa maombi mazuri. Viongozi wengine wa serikali mlioko hapa, wakurugenzi wa wilaya, ndugu wana Arusha na wana Monduli, waheshimiwa mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri wa Maji na ndugu viongozi wa mkoa wa Arusha pamoja na viongozi wa Arumeru na wananchi wote, leo ni mara yangu ya kwanza kufika hapa baada ya miaka mitatu nilipopita maeneo fulani ya Arumeru na Arusha kwa ujumla, na mkaamua kunipa kura kuwa rais wa awamu ya tano. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Ninawashukuru sana, asanteni sana kwa kunipa kura nyingi. Nilipokuwa tukiomba kura, mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani wa chama changu, yapo tuliyoyaahidi, na kwa unyenyekevu mkubwa tuliwaomba ndugu zangu, tunaomba mtuchague kwa sababu haya tunayoyaahidi tutakwenda kuyatekeleza. Ndio maana wananchi wa Arumeru na wananchi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla mkaamua kutuchagua na mimi mkanipa hiyo kura ya kuwa rais wa awamu ya tano. Nasema ndugu zangu, asanteni sana, asanteni sana. Ndugu zangu, napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa kwa kunialika ili nije nishiriki nanyi hapa katika mradi huu mkubwa. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wana Arusha na wana Arumeru kwa makaribisho mazuri sana ambayo nimeyapata tangu nimeingia katika mkoa huu wa Arusha. Asanteni sana. Ndugu zangu, maji ni rasilimali muhimu sana. Ni muhimu kwanza katika maisha ya binadamu. Nyote hapa mnafahamu kuhusu usemi usemao maji ni uhai. Usemi huu unamaanisha kuwa maisha ya binadamu yanategemea maji. Bila ya maji hakuna uhai. Lakini zaidi ya hapo, maji ni muhimu kwa shughuli za kiuchumi na uzalishaji, ikiwemo kilimo, uvuvi, ufugaji, viwanda, utalii, ujenzi na kadhalika. Kwa ujumla, shughuli zote za maendeleo zinahitaji maji. Kwa hiyo maji ni maendeleo. Pamoja na ukweli huo, ni ukweli pia usiopingika kuwa upatikanaji wa maji nchini bado si wa kuridhisha sana. Hadi kufikia mwaka 2015, Takwimu zilionyesha kuwa upatikanaji wa maji nchini ulikuwa wa kiwango cha asilimia 50.2. Mathalani hapa Arusha penyewe uzalishaji wa maji ilikuwa ni mita za ujazo 40,000 ambayo ni sawa na lita milioni 40 ambayo ni sawa na asilimia 42.92 ya mahitaji ambayo ni mita za ujazo 93,270 au lita 93.27 milioni. Ni kwa kuzingatia hilo, ndugu zangu wana Arumeru na wana Arusha, serikali ya awamu ya tano kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-20, nafurahi kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Arusha yuko hapa, tuliahidi kuwa tutaboresha upatikanaji wa maji nchini, hususan kwa kuhakikisha tunakarimisha miradi ya zamani ambayo ilikuwa imekwama na pia kubuni miradi mipya. Waswahili husema ahadi ni deni. Hivyo basi leo nafurahi sana kufika hapa Arusha na kufika hapa Arumeru kwa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Hii maana yake ni kwamba CCM ikiahidi jambo lake huwa lazima litekelezwe. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mradi wenu wa maji ni mkubwa sana, na kweli ni mkubwa sana. Kama mlivyosikia, utakapokamilika utakuwa una uwezo wa kuzalisha lita milioni 208 kwa siku. Lita milioni 208. Kwa hiyo kama ni kila mmoja anakunywa lita moja moja, maana yake tulihitaji watu milioni 208. Hii maana yake ni kwamba mradi huu utazalisha maji zaidi ya mara 4 ya kiwango kinachohitajika hapa Arusha. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, utekelezaji wa mradi huu utagharimu dola za Marekani milioni 233.9 sawa na fedha za Tanzania bilioni 520. Fedha hizi ni za mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mmemsikia ndugu Alex, mwakilishi wa African Development Bank, alivyoeleza. Serikali tumekopa bilioni 520 na tumekopa kwa ajili ya Arusha. Hizi fedha zitalipwa na Watanzania wote, walioko Mtwara, walioko Chato, walioko Moshi, walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, walioko Kigoma, wanazilipa hizi hela za maji yanayokwenda Arusha. Ni kama ambavyo wananchi wa Arusha wamekuwa wakilipia miradi mingine inayotekelezwa Kigoma, Mwanza, Mtwara na kadhalika. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoijenga. Kwa hiyo ni bilioni 520. Lakini kwa nini tumeamua serikali bilioni 520 tuziweke hapa? Tena tunaziweka kwa watu waliokuwa wanatutukana wengine. Ndio maana dhana ya maendeleo hayana chama inakamilika. Mimi nilipochaguliwa na viongozi wengine walipochaguliwa, lengo letu kubwa ni kuleta maendeleo kwa Watanzania. Maendeleo hayana chama. Wananchi wa Arumeru mnahitaji maendeleo. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe nani, uwe huna chama, hata mifugo yetu inahitaji maendeleo, inahitaji maji ambayo wala haina chama chochote. Kwa hiyo tumefanya hivi katika kujenga nchi yetu, kwamba lengo letu kubwa la awamu ya tano ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Nimefurahi Mheshimiwa Waziri ameniwahi na mimi nimeshukuru kwa kuniwahi kwamba maji haya yanayotoka hapa ni lazima pia wananchi wa hapa wapate maji. Lazima maeneo ya vyanzo vya maji vyote vinavyotoka, wananchi wa maeneo hayo wapate maji. Haiwezekani maji yakawa yanachimbwa hapa yanakwenda kunywewa kule Arusha, wananchi wa hapa hawayaoni. Hilo haliwezekani na halitawezekana ndani ya utawala wa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, hakikishieni hilo kwamba mtakapokuwa mnayatoa hapa maji yanaenda kusambaa mahali pengine, vijiji vitakavyokuwa vinapitiwa mnaweka mabomba ya maji, yakiteremka huko na wao yanawateremkia maji. Na hii italeta dhana halisi ya kuwa na mradi mkubwa unaotoa lita milioni 208 ambazo wala kwa Arusha nzima bado zitakuwa hawajazimaliza kwa sababu matumizi yao ni lita milioni 94. Na nimeshukuru pia Mheshimiwa Waziri kwamba katika mradi huu mtaangalia kuweka connection ya kupeleka kile kijiji ambacho nilisimamishwa kule nilipokuwa natoka Longido, kinaitwa Elisambu Ludonyo Sambu, ambapo watu wa kule, wananchi wengi sana wamekuwa wakinywa maji yenye fluoride ambayo yanaleta madhara kwa miili ya wananchi. Na wao lazima, kama patakuwa na saving kwenye mradi huu, lazima tuanze kupanga mikakati ya kuwapelekea wananchi hayo, nao wakanywe maji masafi. Tunataka Tanzania iende mbele kwa ajili ya maendeleo na kwa wananchi wote. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana wananchi wa Arusha, niwapongeze sana wananchi wa Arumeru kwa kupata mradi huu mkubwa wa maji ambao ni zaidi ya bilioni 520 zitaanguka hapa. Niwaombe makandarasi ambao nimeambiwa ni makandarasi 10 watakaohusika na kuchimba visima 56. Na visima hivi, kwa mfano kisima hiki cha hapa kina mita 270, ni karibu viwanja vitatu vya mpira kwenda chini. Nimekiona kinatoa maji. Nikupongeze sana Waziri, Katibu Mkuu na wizara na watendaji wote wa Wizara ya Maji kwa kazi nzuri mnayofanya, na hasa hiyo kazi ya wako waziri ambayo umeanza ya kuwafukuza makandarasi ambao hawataki kutekeleza miradi yao. Hakuna sababu ya mradi huu kuchelewa. Fedha ipo, tumeshakopa, fedha ipo. Kwa hiyo kandarasi hauwezi kutafuta kisingizio chochote. Na mimi nikueleze waziri, mimi nilikuwa waziri wa ujenzi, nilifukuza makandarasi wengi kweli, na walipokwenda kuniombea laana, laana haikunipata kwa sababu Mungu anataka kazi zifanyike. Kwa hiyo na wewe usiogope kandarasi ambaye amepewa kazi na akashindwa kutimiza wajibu wake, fukuza, kwa sababu anawachelewesha wananchi hawa kupata maji. Tumekopa pesa hizi ambazo baadaye tutakuja kuzilipa kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge. Wameteseka mno. Wapo watu ambao tangu dunia ianze hawajawahi kuona maji ya bomba. Ni lazima tuwahudumie, na hilo ndio jukumu letu, na hilo ndio jukumu la serikali yangu. Lakini pili, napenda sana niwashukuru African Development Bank sana, nawashukuru sana. Mikopo yao huwa haina masharti. African Development Bank ni mdau mzuri. Nchi hii tumekuwa tukikopa miradi mingine ambayo haina faida.
Unakopeshwa hela kwa ajili ya institution support, feasibility study ambayo wala haiishi na mengine mengi. Zile fedha zinapomalizika na tunapoanza kulipa, ukiuangalia huo mradi uliotekelezwa hutauona. Watu watakuwa wamekula kwa mastade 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 yasiyoisha. Nimesema katika awamu hii kamwe hatutakopa miradi ya namna hiyo. Tunataka mradi tutakao ukopa fedha yake wananchi wote, hata mwananchi wa kawaida akauone matokeo yake. Na ndiyo maana nawasifu sana African Development Bank kwa sababu mikopo yao ina matunda mazuri. Wametukopesha mradi huu wa bilioni 520, maji wananchi watakunywa lita milioni 208, mradi ukikamilika watu wataupata. African Development Bank wametukopesha kwenye miradi ya barabara, barabara ya kutoka Arusha hadi Namanga, fedha zimetolewa na African Development Bank. Sasa hivi wametoa tena fedha nyingine ambazo zitaanza kutengeneza barabara ya kutoka Tanga hadi Bagamoyo kwa kiwango cha lami, jumla ya kilomita 175. ADB, hawa hawa Benki ya Maendeleo ya Afrika, wametoa fedha za kuunganisha barabara ya lami kutoka Kigoma hadi Nyakanazi na kuunganisha mpaka Burundi zaidi ya kilomita 300. Hawa hawa African Development Bank wametoa fedha na kandarasi yupo sasa hivi anajenga wa barabara ya kutoka Katavi kuja mpaka Tabora yenye jumla ya kilomita 359 na miradi mingine mingi. Tunataka wale wanaotukopesha, na nasema kwa uwazi na kwa ukweli kabisa, ile miradi tunayoikopa kwa fedha za wananchi wanyonge ni lazima zikalete impact kwa maendeleo yao. Na ndiyo maana ninawapongeza sana African Development Bank, watufikishie salamu zetu kwa rais wa benki ambaye bahati nzuri mwanzoni mwa mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana alikuja kuniona. Tunataka mikopo ya namna hii. Lakini pia ndugu zangu, katika sekta ya maji ambayo leo ndio tumekuja kuizungumzia, kuna miradi mingine ambao walitupa mikopo. Kwa mfano mradi wa maji ya Sengerema na Nansio ambayo kwa bahati nzuri nayo nimepata nafasi ya kuifungua, nayo ni kutokana na ufadhili wa hawa ndugu zetu. Ndugu zangu, katika miradi mingine ya maji ambayo inatekelezwa, Mheshimiwa Waziri wa Maji amezungumza. Kuna mradi ule wa Ziwa Victoria wa kupeleka maji mpaka Nzega, Igunga hadi Tabora, una jumla ya bilioni 600 zitaenda kule. Aidha tulipata mkopo kutoka India ambao utahusisha miji zaidi ya 25 wenye thamani ya trilioni 1.2, na Mheshimiwa Waziri ameufafanua vizuri. Lakini hivi karibuni pia tumepata mkopo mwingine kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya bilioni 800 ambao nao utahusisha katika kupeleka maji katika baadhi ya miji. Kwa huku Arusha, waheshimiwa wabunge wameeleza, katika mji wa Longido kwa mfano kuna mradi wa zaidi ya bilioni 15 wa maji, Loliondo pamoja na Karatu. Lakini mbunge wa Simanjiro naye ameeleza kuhusu mradi wa maji kule. Tunafanya haya yote kutatua tatizo la maji katika mikoa hii ya kaskazini, mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Manyara na Kilimanjaro. Lakini ndugu zangu, yako mengi ambayo yamefanyika na mengine sitapenda sana kuyarudia. Kwenye sekta ya elimu tunajua fedha ambazo tumekuwa tukizitoa zaidi ya bilioni 23.863 kila mwezi Kwenye sekta ya afya bajeti nayo tumeiongeza kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270, na ambayo imetuwezesha kutengeneza vituo vya afya zaidi ya 300, na sasa tunajenga hospitali zaidi ya 67 katika nchi nzima. Haya yote na mengine mengi tunayafanya kwa manufaa ya Watanzania wote. Nimeshatoa wito kwa makandarasi wahakikishe kwamba wanamaliza miradi hii mapema. Lakini kwenu ninyi wananchi, kama mlivyosikia, mradi huu ni mkopo. Baadaye serikali itaulipa. Na serikali haina njia nyingine ya kupata fedha zaidi ya kodi zenu. Hivyo nawasihi sana ndugu zangu wananchi wa Tanzania nzima, tulipe kodi. Tulipe kodi zile zote zinazotuhusu. Nimesikitishwa sana na tabia ya kukwepa kodi ambayo imeanza kushamiri katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya watu wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kukwepa kodi, ikiwemo kuwatumia wafanyabiashara wadogo wadogo kuwauzia bidhaa zao, kuacha kutumia mashine za kielektroniki na kutengeneza risiti feki ama kuandika risiti chini ya thamani halisi za bidhaa. Mtu anakuwa na duka lake kubwa, anachukua wafanyabiashara wadogo wadogo kama 10, kila siku asubuhi anawapa hizo bidhaa. Na kwa sababu tumetoa ruhusa ya wafanyabiashara wadogo wadogo machinga wafanye biashara kila mahali, sasa umekuwa ndio mchezo. Tabia ya namna hiyo inakosesha sana serikali mapato ambayo yangetumika kutekeleza miradi ya maendeleo kama huu wa maji. Hivyo basi, nawasihi sana wananchi tutambue umuhimu wa kulipa kodi. Na niwaombe marafiki zangu wa machinga, msikubali kutumika kukwepa kodi. Msikubali kutumika kukwepa kodi. Serikali iliamua kuwaruhusu kuendelea kufanya shughuli zenu sehemu mbalimbali ili muweze kujipatia kipato. Sasa msitumie vibaya fursa mliopewa na serikali. Tunataka wamachinga wafanikiwe, mamalishe wafanikiwe. Lakini unapokwenda unachukua dukani bidhaa ya zaidi ya milioni 60, unakaa nayo pale, alafu mwenye duka anafunga duka lake, anasubiri jioni umletee pesa, na mwenye duka tajiri anakwepa kodi. Hapo tunaenda kubaya. Serikali isiyokusanya mapato ni serikali mfilisi. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, wafichueni watu wenye tabia hiyo ili wasiwaharibie. Sambamba na hayo, natoa wito kwa TRA, mbali na kuchukua hatua kali kwa kukwepa kodi, inafaa pia mtathmini sababu zinazowafanya watu kutafuta njia za kukwepa kodi. Wakati mwingine chanzo ni ninyi wenyewe TRA. Mnaweka viwango vikubwa mno ambavyo havilipiki. Una bidhaa tu au kaduka kadogo, kodi unaambiwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwenye duka au mwenye biashara yake anaamua kukwepa. Kwa hiyo TRA mliangalie hilo. Ni bora kuweka kiwango kidogo kidogo vyenye kulipika kuliko kuwa na viwango vikubwa ambao watu wachache ndio wanamudu kuvilipa. Na ndio maana kuna maeneo mengi TRA hamkusanyi. Ni kwa sababu mipango yenu imekuwa ya kizamani.
Badala ya kujenga urafiki na walipa kodi, ninyi mnataka kujenga uadui na walipa kodi. Badala ya kukaa na kuzungumza nao, ninyi mnawapelekea polisi kuwashika. Sasa ni wasii TRA, ni wasii Wizara ya Fedha, hebu mkae mjenge mkakati wa kweli, fair play ya kodi mnazozikusanya, ili wananchi wanaotaka kwenda kulipa kodi waone ni fahari kwenda kulipa kodi badala ya kukimbia kulipa kodi. Toweni elimu na faida ya kulipa kodi kwa wananchi. Kweli kodi zingine za TRA zinaudhi kweli, na wako wengine wanakwenda kule, wanakwenda kuzungumza hapa kazi tu. Niliwatuma kukusanya za namna hiyo za dhuluma. Niwaombe viongozi wa mikoa, wa wilaya na maeneo mengine, tunahitaji kodi, lakini sio kodi ya dhuluma, sio kodi ya dhuluma. Saa nyingine wanakwenda kutoa estimate ya juu sana, ili ukianza kunegotiate naye akupunguzie kusudi umpe rushwa. Hatuwezi tukajenga taifa la namna hiyo. Wafanyakazi wa TRA wa aina hiyo, na nazungumza, naomba mnisikie, hawana nafasi katika serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo haya yote ni sisi wote walipa kodi na watoza kodi, ni lazima twende pamoja kwa kutambua kwamba hizi fedha zinahitajika kwa ajili ya maendeleo yetu. Leo tumekopa bilioni 520. Ninajua baada ya muda tutaanza kulipa deni pamoja na interest. Tunatakiwa tukiwa tunalipa hilo deni, wananchi wawe na maji, lakini na wananchi tusaidie kulipa hili deni bila bugudha yoyote. Ndugu zangu, la tatu, ninawasihi wananchi kutunza vyanzo vya maji. Kama nilivyosema awali, maji ni rasilimali muhimu sana, lakini kwa bahati mbaya rasilimali hii inaendelea kupungua kila kukicha kwa sababu ya ongezeko la idadi ya watu. Wakati tunapata uhuru tulikuwa watu kati ya milioni 9 na milioni 10. Leo Tanzania tuko milioni 55. Kwa hiyo maji yaliyokuwa yanahitajika wakati tunapata uhuru ni yale yale ndiyo tunayahitaji leo tukiwa watu milioni 55. Wakati tunapata uhuru ng'ombe walikuwa milioni 10 hivi, milioni 9. Leo tuna ng'ombe zaidi ya milioni 30. Bado hujaweka mbuzi, hujaweka kondoo, mpaka kuku zinakunywa maji. Kwa hiyo tuna wajibu wa kulinda rasilimali maji kwa manufaa ya taifa hili na kwa vizazi vijazo. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kutunza vyanzo vya maji. Ndugu zangu, lingine ninawapongeza wananchi wa Arumeru na wananchi wa Arusha kwa ujumla kwa kuitunza amani yetu. Asanteni sana. Hakuna kitu kikubwa kama amani. Maaskofu hapa na mashehe na wachungaji siku zote wanatueleza kuhusu faida ya amani. Mahali popote panapokosa amani hakuna maendeleo. Pasingekuwa na amani hapa, hata sisi tusingekuja hapa. Pasingekuwa na amani, hata tukichimba kisima cha maji, ukitandika mabomba watayakata. Utayakuta mabomba yanatiririka, gharama zinapotea bure. Ndio maana nawapongeza sana wananchi wa Arumeru, wananchi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wenu wote kwa kuendelea kuienzi na kuitunza amani yetu. Endeleeni hivyo na Mungu awasaidie na kuwaimarisha hivyo hivyo. Zipo nchi mbalimbali, sitaki kuzitoa mfano, ambazo zilichezea amani mpaka leo zina matatizo. Bahati nzuri siku hizi mnaangalia kwenye vyombo vya habari, Mnaona watu wanavyoteseka. Unamkuta mtoto amepigwa bomu, amekatakatwa, amefanya nini, kila siku ni vita, kila siku ni kukimbia. Wale sio kwamba imekuja automatiki, waliichezea ile amani kwa kuruhusu vitu vidogo vidogo mpaka vikafika mahali ambapo sasa hawawezi wakavizuia. Tanzania ni nchi ya amani tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumepata uhuru wetu mwaka 61 bila kumwaga damu. Inawezekana wapo ambao wangetamani tumwage damu, lakini damu hata ukiitamani kumwaga, hata yako inaweza ikamwagika. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuidumishe amani, tupendane, tusibaguane kwa sababu ya dini zetu, tusibaguane kwa sababu ya makabila yetu, tusibaguane kwa sababu hata ya imani zetu za vyama. Sisi wote ni wamoja. Hivi vyama havitupeleki mahali popote. Tunahitaji maendeleo. Hutakunywa maji ya chama. Tunahitaji kwenda mbele. Na niwaombe wanasiasa wenzangu, tuhubiri siku zote amani. Na ndio maana nimewapongeza sana waheshimiwa wabunge, wamekuja hapa, wameeleza shida za wananchi. Mbunge wa hapa yupo? Mbunge wa hapa hayupo? Kwa sababu nilifikiri na yeye angesimama hapa akataja shida za wananchi wa hapa. Anaumwa au amesafiri? Basi hamna tatizo, huyo ni mbunge wenu, mtamuuliza alikuwa wapi. Lakini nataka kuwashukuru hawa wabunge, wamezungumza, wanaeleza jukumu letu la sasa hivi sisi Tanzania ni kupiga maendeleo haraka haraka. Tumechelewa mno, tumechezewa mno. Ufisadi Tanzania ulikuwa wa hali ya juu. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Ninafahamu baadhi ya fedha zingine zilivyokuwa zinatumika ovyo. Na ndiyo maana tunajitahidi kubana ili fedha hizi zishuke kwa wananchi. Na ndiyo maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge, shirikianeni. Nimeelezwa hapa kuhusu maombi yenu. Yule mama amezungumza, mbunge yule, na wabunge wote wakazungumza, wakina Majige na wengine wote. Inaonekana hii kero ya barabara hii inawahusu sana. Ni kilomita ngapi hii barabara? Mkurugenzi, barabara hii, hebu njoo eleza hapa ni kilomita ngapi ili nianze kupanga sasa hivi.
Mheshimiwa Rais, barabara hii inayoanzia Mianzini mpaka hapa tulipo ni kilomita 8, lakini kutoka hapa tena kwenda mpaka Ngaramtoni ni karibu kilomita 10. Kwa hiyo kwa ujumla kama itaunganishwa kutoka kule tulikotokea mpaka Ngaramtoni itakuwa kilomita 18.
Haya, nimekusikia. Nimekusikia, asante. Kuna ishu ya barabara, kuna ishu ya umeme. Nimeambiwa kandarasi huyo tangu apewe kazi ametekeleza 10% na kitu tu. Kwa nini muendelee kuwa naye kandarasi wa namna hii? Huyo kandarasi yuko hapa? Yuko mwakilishi wa huyo kandarasi? Unajua tusikae tunabembelezana watu. Sasa nataka nizungumze haya mawili, na ninaomba viongozi mnisikilize.
Swala la maji, nimesema maji pia wapate katika vijiji hivi. Hilo ni la kwanza. Swala la barabara kilomita 18, mimi nimefika hapa bana, wananchi wamenipokea. Nchi hii nimetengeneza kilomita nyingi mno. Hata kwa Mheshimiwa Moreri kule walikuwa na matatizo ya barabara ya kwenda kuzunguka mpaka kwenye mlima Kilimanjaro, na ndiyo maana leo anakuja kushukuru tu. Sasa kwa zawadi yenu ya hapa, kwa upendo na kwa ahadi nyingi ambazo ziko mioyoni mwenu, na kwa jinsi nilivyowagusa moyoni mwenu, na kwa jinsi serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyopenda wananchi wake bila kubagua, bila kubagua dini au makabila, bila kubagua hata chama. Hata ungekuwa huna chama unahitaji maendeleo. Ninatoa maagizo barabara hii itengenezwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa barabara una taratibu zake na nataka niwaeleze. Ni lazima wataanza kufanya upembuzi yakinifu, halafu watafanya usanifu, halafu ndipo watakuja kujenga barabara ya lami. Sasa ninataka barabara hii iko chini ya TARURA, maana yake iko chini ya TAMISEMI, ili kusudi ipate hela nyingi za kutosha. Leo hii barabara ninaipandisha iwe barabara ya mkoa. Mlinipandisha mimi kuwa rais, na mimi niwapandishie barabara yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, uanze kuishughulikia. Meneja wa TANROADS wa Arusha yuko hapa? Yuko wapi meneja wa TANROADS? Sogea hapa. Meneja wa TANROADS yuko wapi? Ndio wewe ndio una haki ukurugenzi?
Mimi ni mkurugenzi, lakini yeye Mheshimiwa Rais yupo, alikuwa anashughulika na barabara hapo.
Haya basi vizuri.
Yupo ndio. Asante.
Sasa mwambie hiyo barabara imekuwa yake,
Ndio. Asante sana Mheshimiwa.
ili kusudi barabara hii ianze kushughulikiwa na serikali kuu. Zile fedha zilizokuwa zimetengwa za TARURA ambazo ziko TAMISEMI waziunganishe pamoja na fedha zitakazotengwa na TAMISEMI na TANROADS, Wizara ya Ujenzi, waanze kujenga angalau kwa awamu. Wapige awamu ya kwanza ya kilomita 8, halafu baadaye watamalizia zile kilomita zingine. Lakini niwaombe wananchi wa Arumeru, barabara hii watu mmejenga mpaka kando kando mwa barabara. Sasa niwaulize, kwa sababu katika ujenzi wa barabara una standardi zake, ni lazima ambazo nyumba ziko karibu karibu angalau tuzisogeze pembeni kidogo. Sasa ninawauliza, mtakuwa tayari kusogeza hizo nyumba? Wangapi wanakubali wanyoshe mikono kabisa? Nauliza tena, mtakubali kusogeza hizo nyumba angalau barabara lipite? Hakuna mtu yoyote atakaye kuhamisha? Waheshimiwa mashehe na waheshimiwa maaskofu, mumewasikia wamesema wao. Waheshimiwa wabunge mmesikia. Waheshimiwa viongozi mmesikia. Kwa hiyo hili tumelibeba, tutaanza kulishughulikia polepole, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, ahadi ni deni. Inawezekana isikamilike kesho au kesho kutwa, lakini haya maneno yangu niliyoyasema yatatekelezwa, na ninaomba muamini hivyo. Swala la umeme, Ninajua kuna mawaziri wawili hapa na makatibu wakuu, wakawamweleze waziri wa nishati na madini, waziri wa nishati pamoja na katibu mkuu. Nataka swala la umeme sasa la yule kandarasi. Kandarasi kama ni ndugu wa nani, mfukuzie. Kama atashindwa river, na huyo kandarasi aitwe, lete ya kazi yake anayoifanya, afanye kazi usiku na umeme mchana kusudi wananchi wapate umeme. Na kama palikuwa ambayo ilikuwa haijaanza kushughulikiwa, kwa sababu tuna awamu ya pili na awamu ya tatu katika vijiji ambavyo havikuwahi kuhusishwa katika awamu ya pili, basi viweze kuhusishwa katika awamu ya tatu. Nimefurahi wananchi wa huku ni wachapakazi. Kila mahali nimekuta watu wa milima, mahindi, nini, miti imepandwa imeota ni kijani. Ninyi hongereni sana ndugu zangu, mmenifurahisha sana hata katika kuangalia hili. Kuna mahali pengine unatembea mvua zinanyesha wala hawalimi. Na mimi nimeshasema, na asiyefanya kazi asile, na asipokula afe. Huu ndio ukweli na nitaendelea kuzungumza ukweli. Lakini ninyi mmejituma, mahindi mnaona yamefikia hapa, mmelima kila kaeneo kamelimwa. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Endeleeni kuchapa kazi. Jukumu la serikali ni kuleta maendeleo yenu. Na mimi nawaambia ndugu zangu, mimi nitakuwa balozi wenu. Ni bahati mbaya labda kwa kipindi cha miaka mingi mlikuwa hamna mtu wa kuwasemea. Mimi nitaendelea kuwasemea. Na bahati nzuri hata Balozi Sarakikya, mkuu wa majeshi Tanzania wa kwanza, ametoka huku, naye amekuwa akiwasemea. Ukiwa na watu kama hawa wazee wakina mzee Sarakikya, ni lazima mtembee kifua mbele. Nchi nzima chini ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alimheshimu, akawa mkuu wa majeshi Tanzania nzima. Sisi ni watoto wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Sisi ni wajukuu wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ambaye alitanguliza masilahi makubwa ya wananchi mpaka wananchi wa kawaida. Baba wa taifa alipigana juu chini tukapata uhuru. Uhuru tumeupata chini ya mikono ya baba wa taifa, wakiwemo hawa wakina Jenerali Sarakikya wastaafu. Tunachokitafuta sasa ni uhuru wa maendeleo. Na ndiyo maana ndugu zangu, mnapoona awamu ya tano tunapiga kelele, tunapiga kelele kwa sababu ya maendeleo yetu. Tulipotaka kujenga standard gauge, reli ya kwenda spidi 120, 160 kwa saa inayoendeshwa kwa umeme, walisema hamtaweza, hizi ni ndoto za mchana. Na mimi sijashangaa kuitwa kila mara huwa naota ndoto za mchana, kwa sababu nilipozungumza siku moja kwamba mtu atatoka na taksi kutoka Mtwara mpaka Bukoba, wakasema hizi ni ndoto za mchana, kwa sababu wakati ule watu waliokuwa wanasafiri kutoka Mwanza au Bukoba walikuwa wanapita Kenya, halafu wanapita Namanga ndio wanaenda Dar es Salaam. Leo hii imeshakuwa historia. Watu wanatembea kwa taksi kutoka Mtwara mpaka Mtukura, hata ukitaka uende na bajaji huwezi ukagusa udongo. Hata barabara zilizokuwa zimeshindikana tumeanza kuzirekebisha. Kwenda Namanga sasa hivi ni rahisi tu. Hapa Arusha wakati tunaomba kura niliwaambia jamani, hii barabara kwenda Sakina tunaitandika itakuwa barabara 4. Wakasema hizi ni siasa. Leo ni njia 4 na tumeweka na taa.
Inawezekana watu wameshasahau jinsi msongamano ulivyokuwa mkubwa, jinsi watu walivyokuwa wanakufa, na kwenye daraja pale watu basi lilipoanguka pale kwa sababu ya misongamano na ufinye wa barabara. Leo mji wa Arusha tunautengenezea diversion ya kilomita 42 ya barabara nyingine za lami, ili malori makubwa makubwa mengine yasiwe na lazima ya kupita katikati ya jiji la Arusha. Watu bado hawaamini tu. Leo tunaifufua reli ambayo ilijengwa tangu enzi za Wajerumani, miaka 112 imepita, ikaachwa, haikukarabatiwa, ikaoza, ikafa. Hakuna mtu aliyeiona. Mawaziri wa uchukuzi walikuwepo, sitaki kuwalaumu, lakini nasema tu watu wakasahau kwamba miaka ya nyuma palikuwa na treni inakuja mpaka Arusha. Walisahau. Leo tumetafuta fedha kutoka kodi zetu sisi wa Tanzania, tumeshakarabati mpaka Korogwe, tunaendelea mpaka Arusha. Tunataka siku moja treni hiyo inakuja mpaka Arusha. Hata hii treni ya Central Corridor ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Juzi juzi tumefungua mabehewa yanaenda mpaka Jinja, Uganda. Tunafanya haya kwa sababu ya Watanzania. Sisi ni watumishi wenu. Ukishapewa uongozi ujue ni msalaba. Matusi utatukanwa, kila kitu utabebeshwa wewe. Lakini najua siku moja itafika ya mwisho na mimi nitapumzika kwa amani. Lakini nataka kuambia uongozi ni msalaba. Msiwaone hawa mawaziri kama wana raha yoyote. Tulipata ajali kule Nansio Ukerewe. Waziri Kamwele alikuwa kila siku anashinda kule usiku na mchana. Alijitoa sadaka kwa maisha yake na familia yake. Ninapenda mawaziri na watumishi wangu wa serikali wawe hivyo. Nataka wakawe watumishi wa watu. Ukiwa waziri, ukiwa mkuu wa mkoa, ukiwa DC, ukiwa katibu tarafa, ukiwa hata mwenyekiti wa kijiji, ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatueleza tukawa watumishi wa watu na hasa wanyonge, tukajibu hoja zao. Na ndiyo maana nashangaa ndugu zangu wa Arumeru, kama mtakuwa na matatizo yenu halafu hamna mahali pa kuyapeleka, inauma sana. Ninatamani ningekuwa mbunge wa Arumeru. Mimi nimekuwa mbunge kwenye jimbo langu la Chato miaka 20 na miaka 10 mfululizo nilikuwa napita bila kupingwa. Watu wa vyama vyote walikuwa wananipa. Mimi ningependa wabunge na madiwani bila kujali vyama vyao wawatumikie wananchi waliowachagua, wawasikilize wananchi hapa. Ninafahamu kuna migogoro ya mashamba huku Arumeru. Badala ya kumsubiri tu mkuu wa mkoa aje ashughulike, palitakiwa viongozi wa huku akiwemo mbunge ashughulike. Badala ya kumsubiri tu mkuu wa wilaya ndiye ashughulike. Na bahati nzuri na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wazuri tu sana. Na bahati nzuri sasa mmeongeza hata wabunge. Huyu Karanga alikuwa mbunge wa Monduli, alikuwa wa Chadema, ananiomba maji, anashindwa kuelewa kwamba Mheshimiwa Lowassa aliyekuwa wahi kuwa waziri mkuu Aliwahi pia kuwa waziri wa maji wa Tanzania. Sitaki kumsema mzee wangu, lakini si hata uzalendo unaanzia nyumbani. Kwa hiyo Karanga huyu alitoka CCM akaenda Chadema, maji hayakufanikiwa. Leo amerudi tena anaanza kuniomba mimi maji hapa. Mheshimiwa Karanga, nakushukuru kwa ushujaa wako kwanza kutoka kule. Hili nalo nitakwenda kulishughulikia swala lako la maji Monduli. Mnaweza mkaona ni majembe ya kweli. Wanajieleza vizuri tu. Kila anayezungumza yani unafurahi tu. Nasema kwa nini hamkuingia mapema, ningekuwa wengine nimewateua mawaziri. Lakini kawia ufike. Mumefanya uamuzi mzuri, Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wa Arumeru, nimekuja kwa ajili ya shughuli ya maji. Mengine haya nilikuwa najaribu tu kuchomekea ndugu zangu, ninawapenda sana. Ninawapenda, ninawaheshimu sana. Kwa sababu nyuso zenu na mioyo yenu inaonyesha mnataka maendeleo tu, hamhitaji kitu kingine. Mnataka huduma za afya ziwe nzuri. Mnataka watoto wetu wasome. Ameeleza hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kabla ya kutoa elimu bure, tulipoingiza tu elimu bure, wanafunzi zaidi ya 5,000 na kitu wameingia shuleni. Maana yake wale wasingeenda kusoma. Kila mwezi bilioni 23.8 zinatolewa na serikali kwa ajili ya kutoa elimu bure katika nchi nzima ya Tanzania. Baada ya kuintroduce tu hilo swala la elimu bure, wameongezeka wanafunzi zaidi ya milioni 1 katika nchi nzima. Tunatoa elimu bure ili hata mtoto wa maskini asome. Bilioni 23.8 kila mwezi. Na tukaamua ziwe zinaenda moja kwa moja kwenye akaunti za shule. Niwaombe walimu wasizitumie vibaya hizi fedha. Bajeti ya afya tukaiongeza kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Na ndiyo maana tumefanikiwa kujenga vituo vya afya 300 kwa mpigo. Hospitali za wilaya zinajengwa 67. Wakati tangu tupate uhuru hospitali za wilaya zilikuwa 77 tu. Sisi kwa miaka miwili tunatandika 67 zinajengwa. Hospitali za rufaa nazo zinakarabatiwa, Mount Meru na kadhalika. Tunafanya haya ili tukajibu hoja za wananchi maskini. Siku moja watakumbuka kwamba palikuwa na awamu ya 5 iliyofanya haya kwa wananchi. Uongozi si wa permanent. Uongozi ni wa kupita, lakini upite vizuri. Na ndio maana ndugu zangu ninawaeleza Arumeru, lengo letu ni kuwatumikia wananchi. Hatutawabagua kamwe. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na ninyi muendelee kuniombea ili nisije nikawa na kiburi kwa sababu ya urais. Niuone urais, nikione hiki cheo cha urais kama utumishi. Nikione cheo hiki kama wajibu kwa watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Nikauone huu urais kama jukumu langu la kuwatumikia maskini na kuwaondolea kero zao. Urais wangu ukajenge umoja wa Watanzania. Urais huu ukasaidie kutoa rushwa. Wananchi wamehangaika mno. Ukienda hospitalini palikuwa rushwa, uende shuleni kuandikisha rushwa, ukitaka kitambulisho rushwa. Haiwezekani. Hatuwezi tukajenga nchi ambayo imejaa rushwa. Na ndiyo maana mnapoona ninawapeleka wala rushwa hata wakubwa namna gani, mnishukuru kwa sababu ninafanya kwa kutekeleza wajibu wa hawa ambao wamekuwa wakiwaumiza ninyi wa Tanzania.
Na mkiona wengi wanapiga kelele ni wale walioguswa, walizoea vya bure, vya bure vimeisha. Wananchi hawa mliokuwa mnalima mazao, ninyi wenyewe ni mashahidi wa Arumeru. Ulikuwa ukitoka hata na kagunia kamoja kama mahindi lazima ulipe ushuru. Nasema uongo? Sasa nimeshapiga marufuku, hakuna ushuru. Safirisha hata tani moja zaidi ya magunia 10, pakia, nenda nayo mpaka Arusha, hakuna wa kukuuliza. Hata kama ni mkungu, tani moja pika hapo wewe pakia, hakuna wa kukuuliza. Tumefuta kodi zaidi ya 80 kwenye mazao. Msifikiri wale waliokuwa wamezoea kukusanya hizi kodi kwenye mazao hayo wanafurahi. Anakaa mwaka mzima halimi, lakini mwaka ukiisha yeye na mke wake wana magunia 30 kwenye chumba. Hilo ndio lengo letu. Huo ndio mwelekeo wa kuliweka taifa liwe huru, uhuru kwa kila kitu. Uhuru wa mawazo, uhuru wa kukaa, uhuru wa kufanya biashara, uhuru wa imani. Na saa nyingine unapojaribu kujenga kitu ambacho kilikuwa kimeharibika, kelele huwa zipo. Ukiwa na jipu ukitaka kulitoa litatoa damu tu, lakini majipu ni machache. Muendelee kuniruhusu kuendelea kuyatumbua, niendelee kuyatumbua kwa sababu najua ninyi wananchi hamna ubaya. Wananchi wengi walio wa Tanzania wana nia njema ya kulipeleka taifa mbele. Mheshimiwa mbunge mmoja hapa amezungumza kuhusu korosho. Ilikuwa ni hatari. Waliokuwa wanahusika kununua hiyo korosho kwa Kangomba, wanaita msemo Kangomba, wengine ni viongozi, wengine viongozi wa serikali. Walikuwa wananunua mashamba, korosho ilikuwa inanunuliwa hata ikiwa bado ni maua. Ikianza tu kutoa maua kwa kilo ni shilingi 200. Ukishavuna yeye anakuwa na kilo zake, anakwenda kuuza, anapata hela yeye. Sasa tumeshika korosho yote, ukiwa na korosho yako ukatuonyeshe na shamba. Sasa hawana mashamba, sasa matumbo moto. Ulinunua Kangomba yako kilo 20 ngapi? Huna shamba. Kwa hiyo hatuwezi kukulipa. Ni kwa sababu baadhi ya viongozi walitumika kuwanyanyasa wananchi wa Mtwara, na ni wanapigaga kelele kweli mpaka mishipa inasimama. Sasa korosho tunazo, kulipwa hela ukatuonyesha na shamba, na tunawalipa wakulima na tutawalipa wote. Kwa hiyo hiyo biashara walikuwa hawafaidi wakulima wa maisha ya chini, ilikuwa ni miradi ya watu wakubwa. Wananunua maua shilingi 200 kwa kilo, ili kusudi korosho yako ikiiva, kama una kilo 500 unampelekea yeye, aliyanunua bado yakiwa maua. Ni unyama wa ajabu. Na ndiyo maana nazungumza haya ndugu zangu Watanzania wote muelewe. Muelewe nia ya awamu ya 5 iko kwa ajili ya wananchi, hasa wale wanyonge. Tumezungumza sana juu ya kumkomboa mkulima, mfugaji na mvuvi na mfanyakazi na wafanyabiashara. Ndiyo maana nayazungumza haya kwa ujumla wake. Pamekuwa na malanchi kule yamekaa, Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa, yalikuwa yanatumiwa tu na watu, yameshikwa, wengine wakubwa tu kwenye madaraka. Nimeyafuta ili wananchi wale wakafaidike, wakapeleke ng'ombe zao kule wakachunge.
Na kwenye hili swala la mnada, ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mshirikiane na Wizara ya Mifugo, anzisheni mnada kwenye maeneo ya mpakani ili wananchi hawa wao wanapeleka mifugo yao wanauza pale, kama ni dola pewe. Msiwazuie wananchi kuuza mifugo yao, ng'ombe ni wao. Amemtunza ng'ombe wake, amemlisha, amefanya nini? Akitaka kwenda kuuza, labda Mmasai anataka kuoa mke wa pili, unamzuia? Wewe utakuwa na mtoto wa kumpa wa kuoa? Nasema uongo wa Masai? Kwa sababu Wamasai hawana tofauti na Wasukuma, wanapenda saa nyingine wanawake wengi kwa sababu sana ng'ombe. Sasa hatuwezi tukajenga mazingira ya kuzuia biashara. Ninyi waiteni, kama huwa wanapeleka Kenya, waiteni wa Kenya waje wanunue hapa kwenye mpaka. Anzisheni mnada. Kuanzisha mnada nalo ni tatizo. Waje wanunue, hata kama ni ng'ombe wangapi, mnawaswaga wanaenda. Hiyo ndiyo kujenga uchumi wa kileo, sio wa kuwazuia watu wanaotaka kufanya biashara. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa nini wananchi wa jimbo la Siha wazuie kwenda kuuza ng'ombe wao, wanataka kupeleka kwenye wilaya nyingine? Why? Na bahati nzuri Tanzania tuna ng'ombe wengi, tunahitaji tuuze tupate pesa. Jamani, naona nimewapotezea muda wenu sana. Niendelee tu kuongea? Mimi naona labda ninawaibia muda wenu na leo ni Jumapili. Lakini ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu, tuko pamoja na ninyi. Tuendelee kushikamana, tuendelee kuipenda nchi yetu. Tumezaliwa katika nchi tajiri mno. Arusha hapa na Manyara tulikuwa tuna Tanzanite. Tanzanite hiyo tangu ianze kuchimbwa, Tanzania imeifaidisha kwa zaidi ya 6% tu. 80% ilikuwa ina actually asilimia zaidi ya 90 ilikuwa inaenda nchi zingine. Na kuna moja ya nchi baada ya kuzungusha ukuta wamelalamika kweli, kwa sababu walikuwa wanatengeneza ajira ya kusafisha Tanzanite. Kila siku walikuwa wanaajiri watu 15,000. Wakati wananchi wa Manyara na Arusha wanakosa ajira kwenye nchi hiyo ya mbali, makilomita maelfu kutoka hapa, ilikuwa inaajiri watu zaidi ya 15,000 kwa siku, kwa sababu ya Tanzanite ya Tanzania. Sisi tunapata 6% 7%, 90% yote inawafaidi watu wengine. Huwezi ukajenga taifa la namna hiyo. Tunataka waje hapa. Kwani kuna ubaya gani kile kiwanda cha kusafisha kikajengwa Arusha au kikajengwa Manyara, ili Watanzania wetu hawa wapate ajira vijana? Hilo ndio taifa ninalolitaka. Tulipozuia tu kidogo madini kwa kupitisha sheria ya madini, makusanyo tuliyokuwa tunayategemea mwaka jana yalikuwa bilioni 194. Tumepata makusanyo ya bilioni 301. Kwa hiyo nchi hii ilikuwa inapigwa kweli. Ilikuwa inapigwa na ilikuwa inapigika. Na ndio maana ndugu zangu nakuwa nawaeleza siku zote, nchi hii ni tajiri. Watu hawaelewi. Kila siku tukiomba tunasema hatujapewa msaada na nani? Msaada upewe wewe, ni tajiri. Ukitaka mikopo zungumza naye kwamba mimi nakukopesha hii, nikikurudishia nitakurudishia hiki. Na ndio maana mnaona kama African Development Bank wanakuja kutukopesha kwa sababu wanajua tutalipa. Lakini hata makusanyo yetu tu haya ya ndani ndio maana yameweza kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ujenzi ule ni trilioni 7.
Trilioni 7.026. Tumekaa miaka mingi hatujaona Air Tanzania. Kila siku mkitaka kupanda ndege mnapanda ndege za wengine. Wakija watalii wanafikia kwingine, wanatalii kwanza, halafu ninyi huku wanakuja kutupa maji. Hamna ndege ya kutoka huko moja kwa moja. Tukaamua kununua. Tumenunua ndege 7. Na ndio maana mmemsikia waziri anasema ndege zingine zitakuja mwezi wa 12. 2 zinabeba watu 150 hivi kila ndege. Ni za aina yake, ni modeli mpya, ni toleo jipya ambalo limeshatolewa Uswizi. Afrika tutakuwa wa kwanza. Jipongezeni basi Tanzania oye. Tumekuwa na tatizo la umeme. Tunasambaza umeme katika nchi nzima. Na sasa hivi katika hatua ya kusambaza katika nchi hii tumefikia 49%. Zamani ulikuwa uwezo ukaona umeme unapelekwa vijijini. Lakini issue ambayo itakuja baadaye ni bei ya umeme, kwa sababu chanzo chetu ambacho kinatoa megawatts 1560, kadiri watu wanavyoongezeka na wanavyopenda umeme, bei ni kubwa. Bei ya umeme hapa Tanzania ni senti za Kimarekani dola 11 per unit. Lakini wa nchi za Ulaya kule ni senti 0.12 per unit. Ukijenga kiwanda utashindana naye vipi? Kwa sababu gharama tu za uzalishaji wa umeme ziko juu. Ndiyo maana tukasema ni lazima tuangalie vyanzo vingine vya maji vya kupata umeme wa kutosha. Gharama ya pekee ambayo ni ya chini duniani ni kutumia maji ya mto ambayo ni hydroelectricity power. Na ndiyo maana tumeamua iwe na iwe tunajenga Stiegler's Gorge kule bwawa ambalo litatoa megawatts 2100. Watakuja watu wasiowatakia, watawaeleza mambo mengi, mazingira nini. Nchi hii ya Tanzania ndiyo nchi miongoni katika dunia inayotunza mazingira yake. Tumekubali 32.5% ya maeneo ya Tanzania yote yawe hifadhi za wanyama na misitu. Hakuna nchi nyingine iliyotenga eneo lake la nchi 32.5% kuwa hifadhi za wanyama na misitu. Ni Tanzania tu. Sasa mkitaka mpate umeme mwingi ili bei ya umeme ishuke, mtu anakwambia mazingira. Wananchi wengi Tanzania wanatumia mkaa katika kupika. Tulitumia mkaa wakati wa uhuru tukiwa milioni 9. Bado leo tuko milioni 55 tunatumia mikaa. Unawasaidiaje Watanzania hao kuzuia mazingira yao wasiende kukata miti? Tukisema ingieni kwenye mapori hayo wakakate miti, patakuwepo wanyama. Mengine ni simple logic ya kawaida tu kwamba tunahitaji umeme, ni lazima tujenge Stiegler's Gorge na itatumia 2.8% tu ya eneo. Eneo la Selous ni zaidi ya nchi ya Ubelgiji. Ubelgiji unaiweka mle kwenye Stiegler's Gorge, inaishia ndani, inamezwa. Sisi ni hifadhi. Bado hujaweka Serengeti, hujaweka Ngorongoro, hujaenda Ruaha, hujaenda Katavi, hujaenda Burigi kule Biharamulo Chato, kila mahali ni hifadhi. Hata kutoa kaeneo kadogo tu tupate umeme nayo hati nongwa. Lakini shida yao tukanunue maumeme yao ya bei ya juu ili Watanzania tuendelee kuwa watumwa.
Waweke mamitambo yao ambayo mtaanza kulipa capacity charges. Na ndiyo maana bei ya umeme wetu ni uko juu. Ninawaomba Watanzania mfunguke macho. Mfunguke macho. Hayupo mtu duniani atakayekuja hapa kwa kuwatetea Watanzania. Never. Wote hawa ni wafanyabiashara. Hakuna free lunch. Unaweza ukaenda kwa Wamasai ukanywa maziwa, lakini hao wengine msifikiri wanataka vya bure. Wanakuja ku make business. Kwa hiyo Watanzania wote wa Arumeru, Arusha na Tanzania yote kwa ujumla, tufunguke. Hii ndiyo vita ya uchumi. Tulipata uhuru vizuri sana, lakini uchumi bado hatujaushika. Ni lazima tupambane nao. Na ndiyo maana tulipoomba mkopo wa kujenga standard gauge tulinyimwa. Tulipoomba Stiegler's Gorge ya umeme tulinyimwa. Hawezi wakakupa. Ni lazima tufunguke. Ni lazima tuipende nchi yetu. Ni lazima sasa tupambane na vita hii ya uchumi ili nchi yetu iwe miongoni mwa nchi zilizoendelea duniani. Hakuna maendeleo yanayokuja simple simple. Ni lazima tu struggle. Ndugu zangu, ninawashukuru kwa makaribisho mazuri. Ninautakia mradi huu wa maji mafanikio mema na makandarasi mkafanye kazi. Contractors, you are supposed to work very hard. I will always follow the progress of this contract. You must do it during the day, even during the night. You must always observe the contract. Do not devote it. No default. So I'm all requesting the contractors to finish this project before time. And I've been told by the minister responsible that you are supposed to finish by June. So I will be here in June. Namalizia tena kwa ADB kuwashukuru sana. Ninawashukuru sana wana Arusha, ninawashukuru sana wana Arumeru, ninawashukuru sana viongozi, na kishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakupongeza sana. Nawashukuru sana viongozi, wajumbe wa NEC, wenye viti wa UWT, wa nani, everybody, madiwani, chapeni kazi. Chama hiki ni chama cha ukombozi wa Watanzania kwa ajili ya maendeleo yote. Ninawashukuru tena pia wengine wenye vyama vingine. Ni lazima tushirikiane katika kujenga uchumi wa kweli. Sisi wote ni wamoja, lengo letu ni moja, na lengo letu ni maendeleo. Viongozi wa dini, endeleeni kuliweka taifa hili kwenye mikono ya Mungu ili tukaendelee kuwa salama, tukaepushwe na dhuluma zote, tukaepushwe na mabaya kwa ajili ya kuileta nchi yetu katika mstari wa kweli. Mungu ubariki mradi huu. Mungu ibariki Arusha na Arumeru. Mungu ubariki uhusiano wetu wa Tanzania na African Development Bank. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza, na Mungu awatunze na awabariki sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Azam TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Asante sana Mheshimiwa.
John Pombe Magufuli amehitimisha hotuba yake ya ufunguzi au uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi mkubwa kabisa wa maji katika jiji la Arusha. Rais Dr. John Pombe Magufuli amegusia mambo muhimu hususan katika kuhakikisha kwamba mradi huu unamalizika tena ikiwezekana kabla ya wakati, na amewasisitiza kabisa wakandarasi wanaohusika na mradi huu kuhakikisha kwamba wanaumaliza mradi huo mapema, naye atakuwepo hapa mwaka 2020 Juni kuhakikisha kwamba pengine anashiriki katika hafla ya kufungua mradi huu ambao utakuwa na manufaa makubwa kabisa kwa mkoa wa Arusha au katika jiji la Arusha, jiji ambalo lina umuhimu mkubwa Katika diplomasia ya kimataifa, kwa sababu linapokea wageni mbalimbali kutoka Afrika Mashariki, lakini pia maelfu kwa maelfu ya watalii ambao hufika katika jiji la Arusha tayari kutembelea hifadhi mbalimbali za taifa ikiwemo Serengeti, Mlima Kilimanjaro, lakini pia hifadhi za kusini, hifadhi za kaskazini mwa Tanzania ambazo ni pamoja na Manyara, Tarangire pamoja na mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo umuhimu wa mradi huu wa maji ndio hasa umefanya Rais Dr. John Pombe Magufuli kufika na hatimaye kuweka jiwe la msingi, na hapa amezungumza na wananchi na kuwasisitiza mambo mbalimbali, akiwataka kwanza kutunza vyanzo vya maji, na wanasalimiana sasa na viongozi mbalimbali hapo, wabunge, lakini kwa ujumla kila mwananchi hapa amefurahishwa na hotuba ya Rais Dr. Magufuli, na halikadhalika wananchi wamefurahishwa na ahadi ya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara yenye urefu wa kilomita kama 18 hivi ambayo inatoka katikati ya jiji la Arusha eneo la Mianzini kuja hapa eneo la Arumeru tulipo, katika kijiji cha Mringaringa, na kijiji ambako kiko katika wilaya ya Arumeru. Rais Magufuli pia amewasisitiza wananchi katika mambo mbalimbali, hususani yanayohusiana na maendeleo ya kiuchumi kwa taifa. Na amezungumzia masuala ya kodi na wajibu wa Watanzania, akiwataka Watanzania wajenge uwezo na nia ya dhati kabisa ya kulipa kodi ili hatimaye kuwezesha serikali kutekeleza miradi kadhaa ya maendeleo ambayo imekuwa ikitekelezwa. Na ameeleza bayana kwamba maendeleo ambayo yameonekana kama vile katika sekta ya anga, ununuzi wa ndege, lakini pia miradi ya maji, miradi inayotekelezwa katika sekta ya afya ni miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha uwezo wa serikali katika kusimamia na kukusanya kodi. Na hivyo Rais amewataka wananchi kuwa washirika wazuri kabisa katika masuala ya kodi, na hivyo kuepuka au kujiepusha na vitendo vya ukwepaji kodi ambavyo vinaweza vikadhoofisha uwezo wa serikali katika kutekeleza mipango yake mbalimbali. Naam, Rais anawapungia mkono wananchi waliofika kumlaki, lakini pia kusikiliza hotuba yake ambayo ameizungumza kwa hisia kabisa na ujumbe ambao unaonekana bayana unatoka moyoni mwake. Rais Magufuli pia amezungumzia kidogo kuhusiana na siasa ambazo zinaendelea katika biashara ya korosho kule katika mikoa ya kusini, na akieleza tu nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanyonge wanaendelea kunufaika na matunda ya serikali ya awamu ya tano. Na pamoja na hayo, Rais pia amesifia ushirika mkubwa kabisa ambao unaendelea kujengwa baina ya serikali pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, ambayo ndio imekuwa benki inayotekeleza au inayofadhili kwa njia ya mikopo miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi mbalimbali, lakini ikiwemo Tanzania. Na hivyo Rais amesisitiza na kuwashukuru Watanzania pia katika utunzaji wa amani ya taifa na kuhakikisha kwamba Watanzania waone kwamba amani ni sehemu au ni wajibu wao kuitunza, lakini pia kujielekeza katika kujiimarisha katika uchumi. Rais Magufuli amewashukuru wananchi waliofika katika hafla hii kushirikiana naye katika uwekaji wa jiwe la msingi kwenye mradi mkubwa kabisa wa maji, mradi ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 521 hivi, fedha ambazo zimetolewa kwa ushirikiano baina ya serikali lakini pia ufadhili kwa njia ya mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB. Mradi huu ni mradi mkubwa kabisa kuwahi kujitokeza katika jiji la Arusha. Ni mradi ambao unamaliza tatizo la maji katika jiji la Arusha kwa 100%, na sasa wananchi wote wapatao 600,000 katika jiji la Arusha wataweza kupata maji safi na salama kabisa. Ni mradi ambao utazalisha takribani lita milioni 208, ikiwa ni mara 4 zaidi ya uwezo unaohitajika. Kwa hiyo na Rais Magufuli amewataka wanahusika na usambazaji au utoaji wa huduma ya maji katika jiji la Arusha, kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo mradi huo utapita basi wananchi wake wapate maji bila kujali kama wanatoka katika eneo la jiji la Arusha, ikiwemo wananchi hawa kutoka maeneo kadhaa ya wilaya ya Arumeru, na hivyo kuhakikisha kwamba wananchi wote wanufaike na mradi huu ambao unaligharimu taifa mabilioni ya fedha. Basi mpenzi mtazamaji wa Azam TV, na rais naondoka sasa katika eneo hili katika viwanja vya kijiji cha Omringaringa, na sisi kutoka hapa hatuna la ziada. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza matangazo haya ya moja kwa moja. Msimamizi wa matangazo haya ni Ali Mkongwe, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, mimi ni Enos Masanja na kuaga nikikurudisha studio zetu za jijini Dar es Salaam kuendelea na matangazo mengine.
Katika kujitegemea, uchumi umilikiwe na wananchi mmoja mmoja.